Bado tupo kwenye eNewz Big Stories kutoka pande za Bongo, wakati mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan unaendea mwisho. So chama cha Wazalendo ambacho kinaundwa na mastaa wengi kutoka Bongo Movie na mwenyekiti wake au kiongozi akiwa ni Steve Nyerere do wameandaa dua rasmi, yani waliandaa dua rasmi this weekend na kufuturisha watu ambao hawajiwezi pamoja na watoto yatima. Wanasema lengo kubwa ni kuomba dua kwa ajili ya mastaa wote ambao wametangulia mbele za haki, yani watu ambao wameshatangulia mbele za haki ambao walikuwa katika kiwanda cha burudani nchini Tanzania. Tunafahamu kuhusiana na hiyo issue, lakini pia kubwa zaidi ambayo amelizungumzia Steve Nyerere baada ya kuandaliwa hiyo dua pamoja na hiyo futari, wasanii wengi sana ambao walikuwa wakitegemewa kutokea pale au wanasanaa wengi ambao wanatarajiwa kutokea pale hawakufanya hivyo. Yani wasanii wengi walizingua, hawakujitokeza. Amezungumzia pia huo mchongo, lakini Dude pia alipata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na hii issue only kutoka eNewz.
Leo ningefurahi katika ibada hii unamuona hapa Steven Charles Kanumba. Leo ningefurahi katika ibada hii unamuona hapa Aisha Madinda, unamuona Abuse Mwando. Leo ningefurahi katika ibada hii unamuona MCD. Ni vijana wenzetu wameondoka katika umri mdogo sana. Leo ningefurahi katika ibada hii unamuona Sajuki. Leo ningefurahi katika ibada hii unamuona Mzee Pwagu, Mzee Kipala. Leo ningefurahi katika ibada hii tungewaona wanamuziki ambao wanamuziki hao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanatupa burudani masaa 24, lakini Mungu amewapenda zaidi. Lakini leo tunashindwa hata dakika 5 au 10 ya kumuombea mwenzetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Hili jambo tunaolifanya leo, wewe kibinadamu, kumbuka na wewe siku moja tutakuja kukuombea hivi hivi ukiwa umeshatangulia mbele ya haki. Tulikuwa na kina Marehemu Leila Hatibu, yuko wapi leo? Yuko wapi leo? Tulikuwa nao wengi. Upande wa Toti wameondoka wangapi? Upande wa Msondo wakina Gurumo, watu ambao walikuwa mastaa ambao tuliamini kabisa hawa inawezekana bado sana. Lakini kwa Mungu hakuna mtu ambaye yuko bado. Kwa Mungu wote tunatakiwa kujitayarisha kuwa tayari.
Mimi ni katibu wa Uzalendo Kwanza. Uzalendo Kwanza ni taasisi ambayo inahusika na vijana ambao wanajituma, wanafanya kazi. Wengi wao wanakuwa ni wanamichezo, wasanii, sanaa za pande zote, waigizaji, wanamuziki. Kwa hiyo tumekusanyana vijana kwa ajili ya kupeana fursa, nafasi, kazi na vitu kama hivyo kutokana na talenti yako, kipaji chako au taaluma yako. Kwa hiyo hasa Uzalendo Kwanza ndo tumejikusanya kwa ajili ya hicho kitu. Tumesema tutafanya dua hapa, tutakula na watoto yatima, watoto wenye mazingira magumu, walemavu, tutakula nao chakula, tutapata nao futuru jioni ya leo. Kwa hiyo hili ndio jambo jema hasa leo tukusanya hapa. Taasisi ya Uzalendo Kwanza ndio imeamua kufanya hichi kitu. Tunafanya dua, nimesema, kwa ajili ya marehemu waliotutanguliwa, ndugu zetu, marafiki zetu, wasanii, wana michezo na watu wengine ambao wamefanya mambo makubwa katika taifa hili.
Uzalendo, unaojua uzalendo ni kudumisha mara nyingi mila na desturi na vitu vingine, nikawa yani vile ndo kizalendo zaidi. Nafikiri pia kiimani, kwa sababu hii ni iftar, unasema wamefanya dua, alafu katika dua sisi watoto wa Kiislamu tunasema imanu bidhun wa sabuna shubatan wal hayau shubatan minal iman, yani imani ina mafungu na matawi 70, na hili ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafungamana na imani. Kwa hiyo tumekuja kuwakilisha kitu kama hivyo, kwa sababu ni imani, tuamini dua zitawafikia walengwa, na sisi tuliokuwepo pia tunapata za kwetu kwa kuwakumbuka ndugu zetu tulioishi nao, na sisi tunajua ndo kama alivyosema kiongozi, kuna leo na kesho, hatuwezi kujua. So tukiwakumbuka wenzetu na sisi tuliobaki tutakumbukwa pia.